Ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa 3. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huko Dar es Salaam Mzee Hashimu bado alikuwa anazongwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Huku upande wa pili Malkia Sierra ama Fatuma alikuwa uso kwa uso na Josh ambaye ni mwanae, lakini pia alikuwa uso kwa uso na Hajrati ambaye ni dada yake. Lakini kwanza tuanzie huku upande wa himaya ya Chifu Zuma na mganga wake Bambidu. Kuna maelezo alikuwa anampatia. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada mtaalamu kuchanganya dawa zake, sasa alitoka ndani ya kinyumba hicho na kisha kupaza sauti kumuita Chifu Zuma, naye upesi alitii wito huo. Mtaalamu huyo akamnyunyizia dawa katika mwili wake. Hata hivyo, Chifu Zuma hakuhisi mabadiliko yoyote katika mwili wake. Muda umefika sasa mzee. Usiku wa leo unatakiwa kwenda ndani ya msitu ule kutoa kafara juu ya kaburi lile la yule binti anayeitwa Beatrice. Kumbuka pale utakapofanya hivyo ndio itakuwa ni njia salama ya kuiondoa nafsi yake ambayo imemvaa mke wako Adama. Nayo kwa sababu itarejea kule ilikotokea. Na wewe maisha yako ya furaha na mke wako yatarejea kuwa kama zamani. Mara baada ya kunyunyiza zile dawa zake za siri, mtaalamu Bambidu alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Chifu Zuma, akiwa anamkumbusha kwamba usiku wa siku hiyo anatakiwa kufunga safari kuelekea katika msitu wa Balungu kwa lengo la kumwaga damu ya kafara juu ya kaburi lile ambalo alikuwa amezikwa Beatrice, ili kusudi nafsi ya Beatrice imtoke Adama irejee kule Balungu ambako imetokea. Kwa namna ambavyo Chifu Zuma anavyompenda mpenzi wake Malkia Adama, alikubali kufanya jambo la kuelekea kule Balungu licha ya kusikia simulizi kadha wa kadha tena za kutisha na za kuogopesha kuhusu msitu wa Balungu. Lakini hakuwa na haja ya kuogopa zaidi, kwa sababu alikuwa anaamini anafanya vile kwa sababu ya nguvu ya upendo kutokea katikati ya kini cha moyo wake. Hivyo basi, wakati Zuma anapania kuingia msitu wa Balungu, huku upande wa pili kwenye kijiji cha Lundu, Chifu Gato anaona kulikuwa na umuhimu wa kumpatia kijana wake mke. Wazo hilo analifikisha kwa askari wake Sonko, askari ambaye alikuwa ametokea kumwamini tangu pale Bula alipopunguzwa makali kwa kipigo kikali kutokea kwa Bosco. Ni kweli kabisa mtukufu chifu, anastahili kupata mke, lakini hapa Lundu sijaona kabisa mwanamke ambaye anaweza kumfaa. Kumbuka kwamba mwanamke ana nguvu kuliko kiumbe chochote katika dunia, chifu. Kwa hivyo kumpatia mke kutoka ndani ya himaya hii ya Lundu ni sawa na kumkabidhi adui silaha zote. Lazima atamuua tu. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza ni kwamba yuko mwanamke mmoja mzuri na tena ni mrembo kuliko hata jina lenyewe. Huyo ndio naamini kabisa kwamba atamfaa. Katika pitapita zangu nilibahatika kumuona. Anaitwa Nzera. Nzera? Ndio chief. Huyo ndio naamini kabisa kwamba ni mtu sahihi kabisa ambaye anamfaa Jiabesh. Anazo kila sifa za kuwa mke. Ana sura nzuri, ana umbo zuri na mwili wake mzuri pia. Hata uzungumzaji wake inadhihirisha wazi kabisa kwamba ni mtu sahihi. Ulimuona wapi huyo mwanamke? Na uliweza vipi kuyagundua hayo yote aliyakuwa muda wote tuko sote? Bila shaka chifu, nakumbuka vizuri kazi ambayo ulishawahi kunipatia, ikiwa ni kazi ya kumtafuta mwanamke ambaye anaitwa Sarai. Huko ndiko nilipomkuta huyo mwanamke sambamba na Sarai ambaye tayari ni malkia ambaye huko anaitwa Sierra. Kumtambua ilikuwa ni kazi nyepesi sana chifu, kwa sababu nilimuona na nikashuhudia kila hatua kile ambacho alikuwa anakifanya na kuzungumza pia. Sawa, basi mimi sina haja ya kukupinga chochote kile Sonko, kwa sababu muda mwingi umekuwa ukinipatia ushirikiano mkubwa sana katika nyanja tofauti tofauti, na kwa sababu anasema kwamba huyo mwanamke ndiye anayemfaa mtoto wangu, basi sina neno. Nimelipitisha vizuri kabisa swala hilo. Nitakupatia askari watatu, jumla mtakuwa wanne. Mtakwenda kumbeba na kisha kumleta hapa, apende ama asipende, atake ama asitake, lazima huyo binti awe mke wa kidume changu. Niko tayari kutekeleza hilo chifu, lakini naomba niahidi kwa mara nyingine tena, kwa sababu ahadi yako ya mwanzo iliyotambawa, Basi katika hili, endapo kama nitafanikiwa kumleta Nzela, basi naomba nipatie cheo ambacho alikuwa na Shubula. Usijali kabisa Sonko, na kuahidi kwamba itakuwa hivyo. Alikuwa anazungumza pale Chifu Gato, na huku alikuwa anaonyesha tabasamu na kisha kukomea hapo tu mazungumzo yao ambayo haya alikuwa anayazungumza na askari wake ambaye anaitwa Sonko. Chifu Gato alikuwa anahitaji kujua undani zaidi wa binti huyu ambaye anaitwa Nzela mara baada ya Sonko kumwambia kwamba kama anahitaji mtoto wake apate mke bora, basi atakiwe kabisa kuwa ni mwanamke ambaye yuko ndani ya Lundu, kwa kuhofia usalama wa kijana huyo. Isipokuwa Nzela alikuwa ndio mwanamke sahihi kabisa ambaye alikuwa anastahili kuwa mwenza wa Koba, na ndio maana Chifu Gato alikuwa anahitaji kujua kwanza sifa za mwanamke yule ambaye anatajwa na askari Sonko. Na Sonko akajitahidi kumweleza kwa ufupi tu jinsi ambavyo alikuwa amemuona, ambapo Chifu Gato akavutiwa na sifa kadhaa ambazo alizimwaga Sonko. Kwa hivyo basi akahitaji kuletwa haraka sana iwezekanavyo. Sonko akakubali kufanya kazi hiyo kwa moyo mkunjufu kabisa, na huku kiu yake kubwa ilikuwa ni kuchukua nafasi ya Bura, askari ambaye bado yuko mahututi. Na vipi lakini kuhusu Sarai, mtukufu chifu, ule mpango kuhusu yeye umekufa? Alikuwa anauliza vile swali Sonko, na huku alikuwa anaonyesha tabasamu bashasha. Alifurahishwa kweli kweli na ahadi ya pili ambayo alikuwa amepewa na Chifu Gato. Chifu Gato tangu umri usogee, kichwa chake hakikuwa na uwezo mkubwa tena wa kuhifadhi kumbukumbu kwa muda mrefu, hasa kitu ambacho alikuwa amesimuliwa. Hivyo sasa, mmoja kati ya mambo ambayo kichwani mwake alikuwa ametoweka ilikuwa ni juu ya mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Sarai. Alikuwa amesahau kabisa kama ameshawahi kutoa amri ya kumtaka mwanamke huyo afe. Kwa hivyo sasa, mara baada ya kusikia jina hilo kwa mara nyingine tena, anakumbuka dhumuni lake, na sasa alikuwa anaongeza kikosi. Alikuwa anaongeza askari wengine wawili na kisha kumsisitiza Sonko ahakikishe kwamba anarudi Lungu pamoja na Nzela, lakini pia arejee sambamba na kichwa cha Sarai. Hayo yote Sonko alikubali kuyafanya, na Chifu Gato alizidi kufurahia kuona kwamba nafasi ya Bura alikuwa amepatikana mtu sahihi kabisa wa kuiziba. Lakini sababu hiyo kamwe haikumfanya kumuona Bura sio lolote wala sio chochote. Alikuwa anampatia heshima yake kama moja katika askari wake hatari kuwahi kufanya nao kazi, achilia mbali Shange, Igwene pamoja na wengine waliopita. Hiyo ndiyo sababu ambayo ilikuwa inazidi kumfanya Chifu Gato kupambana kumtibia askari huyo Bula na sio kummaliza kabisa kama ambavyo hufanya kwa askari wengine pindi anapona kwamba hawana msaada wowote katika himaya yake. Tukielekea upande wa pili sasa, huko ndani ya Dar es Salaam Tanzania, muuaji wa kuitwa Junior aliwasili maskani yake. Ilikuwa ni kwenye jumba bovu la ghorofa tatu. Eneo hilo lilikuwa limetawaliwa na harufu ya moshi wa bangi. Kulikuwa na vijana ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya, hasa hasa uvutaji wa unga pamoja na mirungi sambamba na bangi pia. Ndani zaidi ya jengo hilo walionekana vijana wengine walikuwa wanapasha miili yao kwa kunyanyua vyuma. Tizi lilikuwa linaendelea, lakini kila mtu ambaye alikuwa anamuona Junior aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya, na mara moja alikuwa anatoa heshima kwa kuungama. Lakini Junior alionekana kutojali kabisa kile ambacho alikuwa anafanyiwa na vijana wale. Alitembea kwa madaha kuelekea ghorofa ya juu kabisa. Huko alikuta kiti chake maalum, alikalia na kisha kukunja nne. Benja, aliita vile Junior, na jamaa mmoja hivi aliyekuwa amesimama pembeni yake aliitika. Ndiyo, alikuwa ni Benjamin ama Benja kama ambavyo Junior alikuwa anapenda kumuita. Kuna mchezo nataka tucheze hapa, lakini mchezo huu una faida kubwa sana katika upande wetu, japo ni hatari kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa anazungumza vile Junior. Niko tayari kwa lolote, kwa chochote kile bosi. Sema tu ni mchezo gani ili kusudi tuweze kucheza. Niko tayari kwa mchezo. Katika hospitali ya Amana ndipo mchezo huu unatakiwa kwenda kuchezewa, na pia inabidi uchezwe kwa muda wa dakika 5 tu basi. Ni mchezo gani huo bosi? Akarudia tena kuuliza pale swali Benja, mwanaume mwenye mwili mkubwa uliosheheni misuli. Alikuwa na kifua kikubwa na ukuso wake ulikuwa unaonekana kukomaa kama goti la mwanamarundi. Alikuwa anaogofya kweli kweli bwana Benja. Bado alikuwa anahitaji kujua mchezo ambao alikuwa anatakiwa kucheza na Junior. Nahitaji kutoweka na manesi watatu kutoka ndani ya hospitali ya Amana. Kwa kile ambacho tunatakiwa kufanya ni kitu kimoja tu ambacho ni kutengeneza majeraha ya uongo, hasa hasa usoni pamoja na miguuni. Wakati wananipambania kunitibu, utaenda kuvuruga mfumo wote wa umeme, Hiyo itatokea pindi utakapokwenda kuangalia ramani na kujua wapi pa kuingilia na wapi pa kutokea. Na tena iwe ni kwa siri kubwa sana bila mtu yote ule kujua. Na endapo utafanikiwa kujua chocho zote, basi kazi itakuwa ni nyepesi sana katika upande wetu. Lakini pia zingatia, kabla ya alfajiri kazi iwe imefika tamati. Tunawaza mambo mengine. Alikuwa anazungumza pale jioni, na huku alikuwa anatoa maelekezo kwa kijana wake namna ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya pindi mchakato wa kuwanasa wale manesi ambao alikuwa anawahitaji Taita Bonge utakapoanza. Benja alikubali kufanya hiyo kazi na alikuwa anasubiri giza liingie ndipo sasa aanze operesheni yake kabambe ya kufahamu njia ipi na ipi itakayotumika pindi ambapo ataingia ndani ya hospitali ya Amana ambayo iko maeneo ya Ilala, Dar es Salaam. Wakati jioni anasuka mikakati hiyo ya kutoroka na manesi katika hospitali ya Amana, huku upande wa pili ndani ya Dar es Salaam hapa hapa Mzee Hashimu anaamka sasa mara baada ya kulala kwa ajili ya kupumzisha ubongo wake uliokuwa umeelemewa na gharika la mawazo juu ya mambo mengi ambayo yalikuwa yanamkumba. Anakumbuka kwamba kuna mtu aliyeahidiana naye kwamba watakutana saa 11. Kwa sasa haraka sana anakurupuka kitandani, anajiandaa upesi upesi, anamwaga mke wake Mama Hajrat na kisha kuzama ndani ya gari lake. Lakini kabla hajaanza safari ilibidi sasa ampigie simu kwanza Zamaradi ili kusudi ajue yuko wapi kwa muda ule, kwa sababu alikuwa nje ya muda kwa dakika chache tu kwa muda ule ambao walikuwa wamekubaliana kukutana pale KBC Hotel. Vipi wewe uko wapi kwa muda huu? Alikuwa anauliza pale swali Mzee Hashim. Mimi ndio nakaribia kufika hapa mzee. Foleni ndio zimenifanya nichelewe kidogo. Kwa tafadhali sana na kwamba ufike bila kukosa. Sidhani kama kutakuwa na nafasi nyingine tena ya mimi na wewe kuonana kama tutashindwa kutumia nafasi hii leo. Alikuwa anajibu vile nesi Zamaradi na akianza kwa kujitetea kuwa ikufika mapema muda ule waliopanga kukutana. Hata asijue kabisa kwamba hata Mzee Hashim mwenyewe naye alikuwa yuko nje ya muda pia. Hivyo basi mara baada mzee huyo kusikia maneno hayo, kwanza kabisa alishusha pumzi ndefu kwa afueni. Ile wasiwasi ambayo alikuwa nayo mwanzo ilimpotea kabisa, na sasa akaamini fika kwamba huo muda ndio muda wa kwenda kujua jambo kuhusu siri hiyo ambayo ilikuwa na miaka zaidi ya 20 iliyopita. Muda mfupi mara baada ya kuwasha gari lake alionekana barabarani akiwa anaendesha gari kwa kasi kutoka Mikocheni kuelekea KBC Hotel ambayo hiyo iko maeneo ya Bamaga Mwenge, Dar es Salaam. Lakini wakati yupo katika hali ya mwendo kasi, mara ghafla mbele yake kulikuwa na foleni kubwa ya magari, na huko mbele zaidi walionekana watu walikuwa wamesambaka na kwamba kulikuwa na ajali ilikuwa imetokea. Upesi upesi aliteremka kwenye gari lake na kisha akazipiga hatua kusogelea umati ule wa watu. Mzee huyo alikuwa radhi kutelekeza gari lake na kisha kuchukua usafiri wa haraka sana aina ya bodaboda ili mradi amuwahi Zamaradi naye amwambie hiyo siri ambayo alikuwa anataka kumwambia. Kwa sasa dhumuni kubwa la kwenda kuangalia kile ambacho kilikuwa kimetokea pale mbele ilikuwa ni kutaka kujua kama lilikuwa ni tatizo la muda mfupi ama litakuwa ni tatizo la muda mrefu ambalo linaweza kumchelewesha safari yake. Lakini mara baada ya kufika pale kwenye ule umati wa watu, Mzee Hashim hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekiona. Machoni mwake alishtuka kweli kweli na huku mwili wake ulikuwa unamtetemeka. Samahani bwana, vipi, kuna kitu gani? Mbona kuna foleni isiyokuwa na kifani hapa? Mzee Hashim alimgeukia jamaa mmoja hivi aliyekuwa amesimama kando yake. Alikuwa ni konda wa daladala na alikuwa anamuuliza swali hilo. Kuna ajali hapa mzee wangu kama ambavyo naona, alijibu vile konda huyo. Mzee Hashimu alikuwa anazidi kujisogeza katika eneo hilo ambapo ndio ilikuwa imetokea ajali hiyo. Hata hivyo, alikuta majeruhi walikuwa wameingizwa kwenye gari maalum kwa ajili ya kupelekwa hospitali kupatiwa huduma ya kwanza haraka sana. Anaitwa Angel Damiani, ndio kitambulisho chake kinavyoonyesha. Ni miongoni mwa watu waliobutuliwa hapa Zebra wakati wanavuka barabara. Mtu mmoja aliyekuwa anaonekana kushika kitambulisho alikuwa anazungumza vile. Muda huo huo Mzee Hashimu alikuwa amemkaribia. Kwa sasa alipata kuiona sura ambayo ilikuwa kwenye kitambulisho hicho. Ilikuwa ni sura ya yule binti aliyekuwa amefanana fika na mtoto wake Fatuma. Mzee Hashimu alihisi kuchanganyikiwa. Kwa maki kubwa aliuliza mara mbili mbili kama mwenye kitambulisho kile ndiye aliyepata ajali kweli. Ndio, ni yeye mzee. Vipi, kwani unamjua ama? Alikuwa anajibiwa vile Mzee Hashimu sambamba na kuulizwa swali. Ndio, namjua, alijibu vile Mzee Hashimu, na kisha kukichukua kitambulisho kile alikitazama vizuri na kugundua kwamba ndiye yeye mtoto yule ambaye alikuwa amefanana na Fatuma wake.
Mara baada ya kugundua jambo hilo sasa aliendelea kuuliza wapi alikuwa amepelekwa ili kusudi amfuatilie, lakini mtu wa kwanza kabisa hakuwa na jawabu sahihi la kumpatia, kwa hivyo hakumjibu swali hilo. Mtu wa pili pia ilikuwa ni vile vile, na mtu wa tatu alimjibu hospitali ambayo walikuwa wamepelekwa watu wote waliopata ajali pale barabarani, japokuwa hakuwa na 100% kama kweli majeruhi wale watakuwa wamekimbizwa katika hiyo hospitali. Huku akiwa katika hali ya sintofahamu, mzee Hashimu alitoka kwenye umati wa watu na kurejea kule ambako alikuwa ameacha gari yake, na huku alijikuta yuko kati kwa kati. Hakuwa na chaguo sahihi kabisa lipi afanye lipi aache. Katika moyo wake alikuwa anatamani kujua hali ya yule binti ambaye kwa muda mrefu sana alikuwa anahitaji kujua kama alikuwa ni mtoto wa Fatuma ama alikuwa ni nani, kwa sababu alikuwa amefanana kwa 100% kabisa na Fatuma. Lakini pia mzee Hashimu alikuwa anatamani kujua siri ile ambayo ilikuwa na miaka zaidi ya 20 iliyopita. Kwa hivyo mambo yote mawili alikuwa anahitaji kuyajua kwa wakati mmoja. Lakini mwisho wa siku aliona kwamba itakuwa ni vizuri kama atakwenda kumwona Zamaradi kwanza, na kisha akitoka huko moja kwa moja atakwenda kumwona binti huyu aliyepata ajali na kukimbizwa hospitali. Aliita usafiri wa bodaboda wa haraka. Alipanda bodaboda na kisha kuwasili katika hoteli ile ya KBZ Hotel, lakini hakumkuta Zamaradi kama ambavyo alikuwa anafikiria kwamba atamkuta. Alichukua simu yake na kisha kumpigia. Hata hivyo simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa. Alipojaribu kupiga mara ya pili ilipokelewa. Hata hivyo aliyepokea hakuwa ni Zamaradi. Kitendo hicho kilimshtua kweli kweli mzee Hashim. Alitoa simu sikioni na kisha kutazama tena namba ambayo alikuwa anapiga. Alihisi labda alikuwa amekosea namba na kumpigia mtu mwingine, lakini alipoitazama aligundua kwamba namba ilikuwa ni yenyewe kabisa, namba ya nesi Zamaradi. Hivyo basi akarudia tena kupiga kwa mara nyingine tena. Mbona sikusome sasa mzee? Acha ufala basi bobu. Alikuwa anafoka vile huyu mtu mara baada ya kupokea simu hiyo. Asamani, nilikuwa naomba kuzungumza na mwenye simu. Kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa mzee Hashimu alikuwa anazungumza vile, lakini hata hivyo hakujibiwa zaidi ya kukatiwa simu tu. Alipopiga mara ya tatu simu haikupatikana. Alichoka kabisa mzee huyu, alishindwa kabisa kuelewa na kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, lakini mwisho wa yote hakuwa na jambo jingine la kufanya. Alipanda ile bodaboda ambayo ilikuwa imemleta mahali pale, akarudishwa kule ambako alikuwa ameiacha gari yake. Alikuta foleni ilikuwa inaendelea kupungua kidogo kidogo mara baada ya kuwepo kwa zaidi ya masaa matatu. Akarejea tena kwenye gari yake na sasa safari ilikuwa ni kuelekea hospitali kule ambako alikuwa amesikia kwamba walikuwa wamepelekwa wale majeruhi. Ilikuwa ni hospitali ya Amana, ndiko ambako mzee Hashimu alikuwa amesikia kwamba majeruhi wote walikuwa wamekimbizwa kule. Kwa sasa naye mara baada ya kuchomoka kwenye foleni ile kwa kasi ya ajabu alielekea huko kuna hospitali ya Amana ambako ndiko Junior muuaji alikuwa amepania kwenda kufanya mchakato wa kuteka manesi watatu watakao kwenda kule kwenye himaya ya Dr. Tambwe misituni ili kusudi kushiriki katika operesheni kabambe ya kwenda kuwanyonya damu watu pori ambao walikuwa wanaishi kwenye viunga vya misitu ile ya Balungu. Jioni ilikuwa imeingia. Taa zilikuwa zinamulika jiji lote la Dar es Salaam. Honi za magari zilikuwa zinatamalaki. Makelele yalikuwa yanashika hatamu na kulifanya jiji hili la biashara kuchangamka vilivyo kabisa. Mzee Hashimu anawasili kwenye hospitali hiyo. Anaegesha gari lake kando ya jengo la Amana hospitali na kisha anateremka na kuzipiga hatua kuingia ndani haraka haraka kabla ule muda wa kuona wagonjwa hujafika tamati. Mbele yake anamuona muuguzi wa kike, anamfuata upesi na kisha kuzungumza naye. Samahani nesi. Bila samahani mzee, karibu. Hakuna majeruhi wameletwa hapa kama dakika 45 zilizopita mpaka sasa. Nilikuwa naomba kujua tu ni wadi gani wamelazwa, kwa sababu nimepewa taarifa kwamba mwanangu naye ni miongoni mwa watu waliopata ajali. Wapo watatu mzee, mtu mzima mmoja na binti mmoja. Lakini pia kuna mvulana wa makamo hivi. Naomba nifuate ukamuone, ingawa umechelewa sana. Ina maana kwamba ulichelewa kupata taarifa hizi ama? Ndio nesi, nilikuwa nimechelewa kupata taarifa. Alikuwa anajibu vile mzee Hashimu, na wakati huo alikuwa anatembea kuelekea wodi ile ambayo ndio alikuwa amelazwa majeruhi wale waliopata ajali. Walipofika mzee Hashimu aliwaona majeruhi wote walikuwa wamepoteza kumbukumbu kabisa, hata sehemu za miili yao zilikuwa zimetapakaliwa na damu. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana kutikisa kiungo chochote cha mwili wake. Alikuwa ni yule binti ambaye alikuwa amefanana kwa 101% na mwanae Fatuma.
Lakini pia kulikuwa na Zamaradi, naye alikuwa ni miongoni mwa wahanga wa ajali, naye pia alikuwa amepoteza fahamu, ingawa yeye alikuwa anaonekana kuumia vibaya mno kuliko wengine. Miguu yake ilikuwa imevunjika vunjika tofauti kabisa na vile ambavyo walikuwa wameumia watu wengine. Mungu wangu! Alishtuka kweli kweli kuona hali hiyo. Mzee Hashim alimkaribia yule binti pale ambapo alikuwa amelazwa kwenye kitanda cha magurudumu manne, hata hakuwa anajitambua. Mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda mbio kweli kweli, mfano wa mshale wa saa mbovu, hasa pale ambapo alikuwa anatupia macho yake kumtazama Zamaradi pale ambapo alikuwa amelala. Ndiye mwanamke ambaye alikuwa amemwambia kwamba alikuwa na siri ya miaka zaidi ya 20 iliyopita. Kwa hivyo sasa Mzee Hashim mara baada ya kumwona mwanamke huyo yuko katika hali kama hiyo, aliingiwa na hofu kubwa kweli kweli. Alikuwa anaamini fika kabisa kwamba kama mwanamke huyo atapoteza maisha kabla hajamwambia siri hiyo, basi itakuwa ni kazi ngumu sana kwake na atakuwa katika wakati mgumu. Basi wakati yupo katika hali ya taharuki kama hivyo, simanzi kubwa katika moyo wake ikiendelea kutawala, aliambiwa atoke ili kusudi matibabu yaendelee kwa majeruhi hao waliokuwa wamepata ajali ile. Alitoka kwenye wodi kichwa chini mikono nyuma. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kugubikwa na mawazo mengi sana, na huku alikuwa anastaajabu namna ambavyo yule binti alivyofanana hasa na binti yake. Siku zote alikuwa anamuona kwa mbali, lakini leo hii alikuwa amefanikiwa kumuona kwa karibu kabisa. Alikuwa na sura nyembamba, pua ndefu kiasi kama Msomali. Alikuwa na nyusi nyingi katika maeneo ya macho yake. Vyote alikuwa ni Fatuma mtupu, kasoro kitu kimoja tu ndicho binti huyu alikuwa anakosa. Ilikuwa ni kidoti. Hicho ndicho ambacho hakuwa nacho, ingawa Fatuma ndio alikuwa nacho. Mzee Hashim hakuwa tayari kabisa kumwacha ampotee tena binti huyo. Alipania kwamba atamlipia gharama zote ambazo zitahitajika kugharimu matibabu ya binti huyo, na huku akiamini kabisa kwamba tayari Mungu anafanya muujiza wake kwa kumkutanisha na binti huyo ana kwa ana. Na kusema kweli kabisa, jambo hili Mzee Hashim kuna wakati alikuwa amefurahia sana. Hata hivyo, alipoingia ndani ya gari lake na kisha kurejea nyumbani kwake kwa mkewe, alikuwa katika hali ya furaha na huzuni kwa kiasi chake kwa wakati mmoja. Lakini wakati Mzee Hashim anaondoka katika hospitali hii ya Amana, punde si punde kijana Benja naye alikuwa anaonekana kuingia ndani ya hospitali. Tayari muda wa kuwa na wagonjwa ulikuwa umefika kikomo. Hivyo basi miongoni mwa watu waliofika katika hospitali hiyo alikuwa ni kijana Benja, mtu aliyepewa kazi maalum na muuaji Junior, wakili wa kifo. Akafanya kazi ya kutazama mianya yote ya kuingia na kutokea ndani ya hiyo hospitali. Lakini sio hivyo tu, bali Benja alitazama na manesi watakaofaa katika kazi ile ya tajiri Taita Bonge. Kwa sasa ramani yote ilikuwa kichwani mwake. Aliingia kwa siri sana Benja na akatoka kwa siri pia. Alikuwa anajificha kwenye kivuli cha mtu ambaye alikuwa amewasili kumwona mgonjwa wake, lakini kumbe jamaa alikuwa na lake jambo katika moyo wake. Na tena kibaya zaidi, aliyekuwa anampelekea mrejesho wa kazi hiyo ambayo alikuwa ameifanya, alikuwa na dili jingine la kummaliza Angel, binti ambaye alikuwa amepata ajali na kisha kulazwa katika hospitali hiyo hiyo ambayo walikuwa na jambo nayo. Sasa Junior aka wakili wa kifo alipokea taarifa kutoka kwa Benja, na mara moja mchezo aliopanga ukaanza kufanyika bila kupoteza muda. Lakini pindi hayo yote yameshika hatamu hapa Dar es Salaam, tukielekea sasa upande wa pili, tayari giza lilikuwa limetanda pia. Nyota pamoja na baramwezi ndizo ambazo zilikuwa zinaonekana kuleta nuru hafifu kunako viunga vya misitu ya Barungu. Sauti za wadudu mbalimbali ndizo ambazo zilikuwa zinasikika zaidi kutamalaki, bila kusahau sauti za bundi kwa mbali nazo zilikuwa zimeshika hatamu. Chifu Zuma muda wote alikuwa macho, usingizi ulikuwa umemkimbia kabisa. Akili yake yote ilikuwa nafikiria safari ya kuelekea katika msitu wa Barungu kwenda kutoa kafara ya damu itakayomfanya mke wake Adama kuondokewa kabisa na nafsi ya pacha wake ambayo ilimuingia katika mwili wake. Hatimaye sasa ule wasaa wa kuelekea katika msitu wa Barungu kwenye kaburi la marehemu Beatrice uliwadia. Safari imewadia sasa. Na haya yote nitakayokuambia hakikisha kwamba unayatekeleza ili kusudi safari yako iweze kuwa salama salimini. Mtaalamu Mzee Bambidu alikuwa anamwasa Chifu Zuma. Maneno yake alikuwa anazungumza na huku alikuwa anamzunguka mara mbili mbili pale ambapo alikuwa amesimama Chifu Zuma. Ilikuwa ni katikati ya uwanja wa ngome yake. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia mkuki, mkoba chakavu nao ulikuwa unaning'inia kwenye ubavu wake. Jambo la kwanza kabisa, kamata kibuyu hiki hapa, kunywa kilichomo ndani yake. Alikuwa anazungumza pale mtaalamu Bambidu, na huku alikuwa anamkabidhi kibuyu kidogo Chifu Zuma.
Chifu Zuma ni kweli kabisa alikipokea na kisha alikunywa kile ambacho kilikuwa ndani ya kibuyu kile. Alikunywa funda la kwanza, akanywa funda la pili na kisha kumalizia na funda la tatu. Mtaalamu akampongeza sana kwa ujasiri mkubwa ambao alikuwa ameonyesha kunywa dawa ile ambayo kimsingi ilikuwa na ladha chungu kuliko kawaida. Zaidi alimpatia tumaini la kuweza kutimiza jambo lake bila shida yoyote ile. Na umeandaa mnyama gani kwa ajili ya hiyo kafara? Ni mbuzi dume, yani beberu, mtaalamu. Hapana, unatakiwa kumchukua kondoo. Huyu mnyama ndio mwenye uwezo wa kuhimili misukosuko yote inayoweza kukukuta huko Balungu. Sikiliza nikwambie chief, msitu ule sio sawa na misitu ya kawaida kama ambavyo nafikiria wewe. Msitu wa Balungu ni msitu ambao una kila aina ya adha, na ndio maana uko chini ya mtu mmoja ambaye anaongoza viumbe wote wanaoishi katika msitu ule. Kwa sasa kile ambacho unatakiwa kufanya ni kufanya kile ambacho kimekupelekea ufunge safari kuelekea huko. Na pindi utakapomwaga damu ya kondoo tu, hakikisha ugeuki kabisa nyuma. Kama taiziri hizi hapa, zifunge kwenye bega lako la mkono wa kulia. Hii nayo ni kinga dhidi ya viumbe na roho chafu. Vyote hivyo maskani yao ni katika msitu ule. Na kutakia safari njema. Lai yangu utashinda zoezi hili. Alikuwa anazungumza pale kumtia moyo mtaalamu Bambido. Chifu Zuma ni kweli kabisa alianza safari yake ya kuelekea katika msitu wa Balungu kwa ajili ya kuitoa nafsi ya Beatrice katika mwili wa malkia wake ambaye anaitwa Adama. Ulikuwa na usiku mrefu kusema kweli, usiku ambao ulikuwa umetawaliwa na wadudu sambamba na ndege wachache waliokuwa wakiruka huku na kule. Kwa mwendo wa madaha, Chifu Zuma aliongoza njia ile ambayo ilikuwa na kwenda kwenye ule mto ambao ndio umezunguka kwenye msitu wa Balungu. Alikuta maji machache tofauti na anavyokuwa siku zote. Hali hiyo ilimshtua kweli kweli Chifu Zuma, kwa sababu katika maisha yake yote hajawahi kabisa kushuhudia kitu kama hicho hata mwongo mmoja tu. Yaani mto ule kupungukiwa maji hajawahi kabisa kuona, isipokuwa kwa mara nyingi alikuwa anashuhudia namna ambavyo mto ulivyokuwa unafurika maji mara mbili zaidi ya vile ambavyo yanakuwa kawaida na kupelekea kupasua ngema mbalimbali. Lakini leo hii anashangaa kuona kwamba maji yalikuwa ni machache mno. Asilimia kubwa maji yalikuwa yanaonekana kujigawa maeneo tofauti tofauti mithili ya vidimbwi. Tope lilikuwa limechukua eneo kubwa la mto huo, jambo ambalo linamfanya Chifu Zuma kushindwa kabisa kujua namna gani atafanikiwa kuvuka na kisha kuangukia upande wa pili. Kila ambapo alikuwa anajaribu kutia mguu wake alijuta alikuwa anatitia kwenye tope. Alijaribu zaidi ya mara tatu maeneo tofauti tofauti, lakini bado mambo yalikuwa ni vile vile. Siku zote wanasema kwamba mwenye bahati huwa habahatishi. Akiwa ameshakata tamaa kabisa ya safari yake ya kuvuka huo mto kwa kukosa njia ya kuvuka kuelekea ng'ambo, shauri ya huo mto kukumbwa na janga ambalo hata yeye hakujua kabisa sababu yake. Mara ghafla aliona kulikuwa na miti miwili mirefu ilikuwa imedondoka, huku matawi yake baadhi ya miti ile yalikuwa yanadondokea kuvuka upande wa pili ambako shauku yake ilikuwa ni kufika. Alifurahia mno Chifu Zuma. Kwa nguvu zake zote alimnyanyua kondoo wake wa kafara, akambeba begani na kisha kuanza kutembea juu ya mti mmoja miongoni mwa ile miti miwili ambayo ilikuwa imedondoka. Alitembea kwa kunyata na kwa umakini mkubwa mno. Jasho lilikuwa linamtoka na kuna wakati alikuwa anahisi kuchoka kabisa kiasi cha kutetereka, lakini alipokumbuka kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya nani, ghafla Chifu Zuma anajikuta alikuwa anapata nguvu na kuendelea na safari yake. Mwisho wa siku juhudi zake zilizaa matunda. Ni kweli kabisa alifanikiwa kufika salama kunako ule msitu wa Balungu, msitu ambao kuna jambo tata lilikuwa limetokea na kupelekea viumbe wote kutokomea kusikojulikana, na huku akimwacha Josi akiwa katika hali ya sintofahamu, akiwa katika majonzi na taharuki kubwa katika moyo wake. Leo hii sasa Chifu Zuma alikuwa amewasili na tena nyakati za usiku kufanya tambiko kwenye kaburi la marehemu Beatrice. Ardhi yote utakuta imejaa uoto wa asili. Kutakuwa kumesambaa kijani kibichi sehemu zote kasoro sehemu moja tu, na tena eneo dogo tu. Hapo ndipo sasa utaona kuna kaburi la pacha wa malkia wako. Mchinje kondoo wako na damu ikishamwagika ondoka zako, hata usigeuke kabisa nyuma. Mara baada ya Chifu Zuma kukanyaga ardhi ya msitu wa Balungu, aliyakumbuka vizuri kabisa maneno hayo ambayo aliambiwa na mtaalamu mzee Bambido, na hayo yalikuwa anajirudia rudia mara mbili mbili kichwani mwake. Lakini sasa Chifu Zuma anakuja kukuta hali iko tofauti kabisa na maneno ambayo aliambiwa na mtaalamu wake, kwa sababu karibia nyasi zote za msitu ule wa Balungu zilikuwa zimeonekana kunyauka kabisa, kiasi kwamba ukizuka moto unaweza kuunguza kila kitu ambacho kiko ndani ya msitu huo. Na sio nyasi peke yake ndizo ambazo zilikuwa zimenyauka, lakini pia hata miti nayo ilikuwa imekauka na kupukutisha majani. Balungu yote ilikuwa imegubikwa na ukame mkubwa kweli kweli. Ama itakuwa sio hapa nini? Alikuwa anajiuliza pale maswali Chifu Zuma, na huku alikuwa anaangaza macho yake kutazama huku na kule. Mapigo ya moyo wake nayo yalikuwa yanakwenda mbio mithili ya sambovu. Hofu nayo ya kumpoteza malkia wake Adama ilikuwa inazidi kumjaa pima. Alikuwa amekosa kabisa mwelekeo, aanzie wapi na kuishia wapi kufanya zoezi lake ambalo ndilo lilikuwa limemleta ndani ya msitu huu uliopigwa laana. Tukielekea sasa upande wa pili, nako tayari majeraha bandia yalikuwa yameshatengenezwa kwa mwili wa muuaji Junior aka wakili wa kifo. Na sasa walionekana walikuwa wanaingia kwenye taksi wakiwa watatu kabla ya safari ya kuelekea kucheza mchezo haijaanza. Junior alizungumza. Jamani, hapa sasa umakini unahitajika. Dakika 5 zinatosha kabisa kukamilisha kazi yetu. Nitaingia kama mgonjwa na pindi kitanda changu kitakapovutwa kuelekea wodini, nyinyi mtaanza kazi mara moja. Benja utakimbia kwenye switch kubwa ya umeme. Najua wazi kabisa kwamba hospitali kubwa kama hiyo haikosi kabisa mbinu mbadala pale ambapo unatokea umeme umekata. Kwa hivyo kuwa makini sana. Vuruga vuruga mipangilio yote ya umeme. Alikuwa anazungumza vile Junior akiwa anajaribu kutoa maelekezo kwa kijana wake ambaye anaitwa Benja. Na sasa safari ilikuwa imeshaanza kwa kasi ya ajabu. Dakika chache tu aliwasili katika hospitali ya Amana. Benja alishuka kwenye gari mbio mbio kwenda kuita madaktari ili kusudi wapate kuleta kitanda cha magurudumu. Manesi wawili walijitokeza. Junior aliteremshwa kwenye gari na kisha kulazwa mara moja, kikavutwa kitanda na kisha kuingia kwenye wodi kwa ajili ya matibabu haraka. Hata wauguzi nao wasijue kabisa kwamba bwana huyo, bwana Junior, hakuwa ni mgonjwa wala nini, bali alikuwa ni mtu mbaya ambaye alikuwa ametumia mbinu mbadala kufanikisha malengo yake. Benja alikuwa nyuma akiwa anamfuatilia tu jamaa yake Junior, lakini mara baada ya kufika kwenye wodi akazuiwa asiingie ndani ya hiyo wodi. Nafasi hiyo aliitumia vyema kabisa, akarejea kwenye mitambo na kufumba na kufumbua umeme wote ulikatwa pale hospitalini. Nafasi hiyo pia Junior naye aliitumia kuwateka wale manesi wawili, akatokomea nao kimya kimya na akatisha kuwapasua ubongo pale tu atakapotokea wamepiga kelele na kuomba msaada. Bomba la bunduki alikuwa analitumia kuwatishia wale manesi wawili, na wote walikuwa wanaogopa. Walifunga midomo yao na huku miili yao nayo ilikuwa inatetemeka. Dakika zile zile 5 tayari walikuwa ndani ya gari lao lisilokuwa na namba za usajili. Kwa kasi ya ajabu waliondoka katika mazingira ya kutatanisha, ikiwa muda ule ule gari la polisi lilikuwa linawasili mahali pale. Hata hivyo hawakukuta kabisa ishara ya maafa zaidi ya giza nene kutawala ndani ya hospitali hiyo. Ilipotimu alfajiri sasa, umati mkubwa wa wakazi wa Dar es Salaam ulifurika pale katika hospitali ya Amana. Nchi karibia yote ilishangazwa kwelikweli na kitendo ambacho kilikuwa kimetokea jana usiku. Ilikuwa ni maajabu makubwa kwelikweli. Wengi walikuwa wamezoea mambo kama hayo hutokea kwenye hoteli kubwa za kifahari, lakini sasa lilikuwa limetokea kwenye hospitali. Vyombo vya habari karibia vyote vilikuwa vinazungumzia taarifa hiyo. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ilikuwa ni hitilafu tu iliyokuwa imetokea, lakini mara baada ya kusikia kwamba kuna wauguzi wawili walikuwa wametekwa na hawajulikani kabisa walikotokomea ni wapi, ndipo sasa watu walianza kuamini kwamba kuna jambo tata lilikuwa limezuka ndani ya hospitali ya Amana, nalo ndilo lilikuwa limesababisha maafa. Zaidi ya wagonjwa 60 walikuwa wamepoteza maisha na huku wengine walikuwa katika hali mbaya sana, hasa wale ambao walikuwa wanapatiwa matibabu kwa njia ya hewa, yani gesi. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya ule umeme kukatwa ghafla. Wagonjwa wengi walikuwa wamekumbwa na umauti. Taarifa hiyo ilimfikia pia mzee Hashim. Alipigwa na butwaa kubwa kweli kweli. Anastuka na kuhofia kwamba huenda miongoni mwa waliopoteza maisha atakuwa ni yule binti ambaye amefanana kwa asilimia zote na mtoto wake, lakini pia yamkini akawa amempoteza yule mwanamke ambaye anaitwa Zamaradi, ambaye alikuwa anasema kwamba alikuwa na siri ya miaka zaidi ya 20. Wote hawa alikuwa anaona kwamba ni watu muhimu sana. Alikuwa anahisi kabisa kwamba atakuwa katika hali mbaya kama tu atakuwa amempoteza hata mtu mmoja kati ya hawa watu wawili. Basi wakati hii asubuhi ya siku ya leo ikiwa na taharuki kubwa na mihangaiko ya hapa na pale huko Dar es Salaam, tukielekea huko upande wa pili katika msitu wa Balungu, Kwenye himaya ya Malkia Sierra, Mzee Chombo anamtaka Josh avue mkufu wake na kisha avishwe Malkia Sierra ili kusudi apate kupona majeraha yake ambayo alikuwa nayo, na kwamba hiyo ndio ilikuwa ni dawa pekee ambayo inaweza kumtibu, na ndio maana alimtuma Kipwe afunge safari kuelekea Balungu kuutafuta. Lakini jambo hilo la Josh kuvua mkufu, Mzee Komba kukubaliana nalo kabisa, kwa sababu alikuwa anajua fika kipi ambacho kinaweza kutokea kama tu Josh atavua huo mkufu ambao miaka mingi iliyopita Sierra alizawadiwa na ajuza wa ajabu. Josh hawezi kabisa kuvuliwa huo mkufu. Ni matatizo makubwa sana yanaweza kutokea kama tu atavuliwa mkufu. Tafadhali sana jamani, msifanye kama hivyo, mtakuwa mmesababisha madhara ambayo yanaweza kugharimu maisha yake yote. Bado watu wa Lundu tunahitaji msaada wake. Tumechoshwa kabisa na ile hali ambayo inaendelea kule Lundu. Kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio cha utu uzima, Mzee Komba alikuwa anazungumza maneno hayo. Alikuwa analia, lakini hakuna ambaye alikuwa ameelewa kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu lugha ambayo alikuwa anazungumza mzee huyu ilikuwa ni tofauti kabisa na lugha hii ambayo alikuwa anazungumza watu wa himaya hii ya Malkia Sierra. Kwa sasa, kupitia namna ishara ambayo alikuwa anatoa sambamba na machozi yake, ikatosha kabisa kutoa tafsiri kwamba mzee huyo alikuwa anamaanisha kwamba Josh asivuliwa kabisa mkufu ule. Ni kwa nini unasema hivyo? Kusema kweli hata mimi sijui. Kwani mmemtoa wapi huyo mtu? Tumemtoa Balungu. Na tena naonyesha alikuwa na ajenda dhidi ya huyo mtu. Hawa ndio watu wasiotakiwa kabisa katika mioyo yetu. Ni maadui wasiomtakia mema kabisa malkia wetu. Hakika tutaonekana wajinga sana, tena wapuuzi wa mwisho kabisa, kama itatokea tukashindwa kuokoa maisha ya malkia wetu kisa katazo la mtu mmoja tusiyemjua kabisa. Mzee Chombo alikuwa anafoka vile. Alikuwa amechukizwa mno na kitendo hicho ambacho alikuwa amekionyesha Mzee Komba, na hayo maswali ambayo alikuwa anahoji, alikuwa anamuuliza Kipwe ambayo naye aliweza kumjibu kwa ufasaha kabisa na kisha kueleza wasiwasi wake juu ya ujio wa Mzee Chombo. Basi ilibidi Mzee Chombo kuzidi kuhimiza Josh avue mkufu wake ili kusudi Malkia Sierra apate kupona. Na safari hii Hajrati alikuwa anaungana naye kumshawishi avue mkufu wake ili kusudi amponyeshe Malkia Sierra. Kipwe pia hakuwa nyuma. Alikuwa anambembeleza kweli kweli Josh na kudiriki kumwambia kwamba kama atafanya hivyo basi ategemee jina lake kuimbwa kila kona. Sifa kedekede zitamshukia yeye na ataonekana kwamba ni shujaa maradufu. Na hata cheo pia utapewa. Utakuwa ni askari mkuu wa ngome hii na utaongoza jeshi kubwa sana ambalo tuko nalo hapa. Utakuwa ni askari mkuu. Kwa hivyo vua mkufu huo mvishe Malkia tafadhali. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Hajrat na huku na machozi alikuwa anamtoka. Maumivu ya kumkuta mdogo wake yuko katika hali kama ile ya kuoza nusu mwili yalikuwa yanamaumiza mno Hajrat, na ndio maana alikuwa anajaribu kumshawishi Josh akubali matakwa yao ili kusudi Fatuma apate kupona. Wakati mvutano ulikuwa umeshika hatamu, Mzee Chombo, Hajrat pamoja na Kipwe wakiendelea kumshawishi Josh, huku upande wake Sierra yeye alikuwa anagusa ule mkufu wa kijana Josh, mkufu ambao muda huo ulikuwa unaning'inia kwenye kifua chake. Alikuwa anaonekana kutabasamu murwa kabisa Malkia Sierra. Mara akatoa mkono wake na kisha kupapasa paji la kijana huyo. Aliukumbuka vizuri kabisa mkufu huo kwa mbali. Alikuwa ameachiwa na ajuza yule ambaye alimlea ndani ya msitu huo wa Balungu mara baada ya kutoroka kule kwenye kijiji cha Lundu, akishirikiana na askari yule ambaye alikuwa anaitwa Igwene, askari ambaye hata hivyo aliuawa na jeshi la watu wafupi. Hali ilikuwa inazidi kuwa tofauti kabisa kwa upande wake Malkia Sierra, hasa pale ambapo alikuwa anaugusa huo mkufu ambao ulikuwa shingoni kwa kijana wake Josh. Matukio mbalimbali yalikuwa yanajirudia kichwani mwake. Alikuwa anamkumbuka vizuri kabisa yule ndege ambaye alikuwa anamilikiwa na Mzee Kapinga. Alikumbuka vizuri sana pia siku ile ya kwanza kabisa kuonana na askari Igwene na kisha kumwomba mtoroshe. Lakini Igwene alikuwa amemgomea kabisa akihofia kuuliwa na Chifu Gato, na hata siku ile aliyoambiwa kwamba watoroke nayo pia alikumbuka vizuri kabisa Fatuma. Lakini alikumbuka zaidi kwamba siku hiyo ndiyo siku ambayo ilibadilisha kabisa maisha yake. Ndoto ya kutoroka katika viunga vya msitu wa Balungu ilipotea kabisa siku ile ambayo Igwene alikwenda kumtafutia chakula Fatuma. Huko alikokwenda Igwene alikumbana na msako wa Chifu Gato uliokuwa na watafuta. Mwisho wa yote alikumbuka malezi aliyopewa na ajuza aliyemlea, tabiri mbalimbali ambazo alikuwa amemtabiria nazo zilikuwa zinajirudia kwenye kichwa chake.
Mkufu aliopewa, vyote kwa pamoja vilikuwa vinajirudia kwenye kichwa chake. Unaitwa nani? Mara baada ya kukumbuka mambo mengi sana kichwani kwake, Malkia Sierra alishusha pumzi ndefu na kisha kumuuliza swali hilo Josh kwa sauti ya chini sana iliyojaa mikwaruzo. Na Josh alijibu kwa unyenyekevu kwa kulitaja jina lake halisi. Naitwa Josh. Malkia Sierra alitabasamu kusikia jina hilo. Aliamini fika kabisa kwamba hiyo ndiyo damu yake ambayo aliitelekeza ndani ya msitu wa Balungu miaka mingi iliyopita. Polepole sasa akajikuta alikuwa anapapasa nywele za kijana huyo. Zilikuwa ni nywele laini ambazo zilikuwa zimemfanya kufarijika katika moyo wake. Ni kama alikuwa sawa kabisa kiafya. Lakini sio hivyo, kwa sababu mwili wake ulikuwa bado unatoa harufu mbaya kweli kweli, lakini pia funza walionekana kuendelea kuutafuna mwili wake. Lakini wakati anampapasa kijana wake Joshi, alikuwa anaonekana kutabasamu muda wote kana kwamba alikuwa haumwi. Kipwe, hebu nifuate mara moja. Wakati hali hiyo ikiendelea ndani, Mzee Chombo alinyanyuka kutoka ndani na kisha kumtaka Kipwe naye amfuate. Upesi upesi Kipwe alifanya vile. Walipotoka tu mle ndani, macho ya watu wote waliofurika mahali pale alikuwa na watazama wao. Umati wa watu ulikuwa ni mkubwa sana, na walifurika pale ili kusudi kusubiria mrejesho wa kutoka kwa Mzee Chombo mara baada ya kujua kwamba Kipwe alikuwa amerejea. Kwa sasa tumaini la watu ilikuwa ni kwamba atakuwa amerejea na dawa ambayo alikuwa ametumwa. Kwa hivyo kitendo cha kumuona Mzee Chombo na Kipwe walikuwa wametoka ndani, wakahisi kwamba shughuli ilikuwa imekwisha na sasa walikuwa wameletewa taarifa rasmi yenye matumaini makubwa ndani yake. Lakini kumbe haikuwa hivyo kama ambavyo walikuwa nafikiria wao, isipokuwa waliona jinsi Kipwe na mzee huyo Mzee Chombo walikuwa wamekaa faragha wakiteta jambo. Ni kitu gani ambacho tukifanya hapa sasa? Maana naona wazi kabisa kwamba huyu mtu anatuchelewesha kufanya maamuzi ambayo anastahili. Ni kweli kabisa mzee, inatupasa kufanya kitu kimoja hapa. Ni kitu gani hicho Kipwe? Zungumza tu. Yaani inatakiwa kabla jioni haijafika mkufu uwe kwenye mwili wa Malkia Sierra ili kusudi usiku tiba ifanye kazi yake. Asubuhi patakapokucha mapema kabisa iwe nderemo na vifijo kwa Malkia kurejesha afya yake. Kuwe na shangwe kila kona tukisherehekea uzima wa Malkia wetu kipenzi. Hebu angalia namna ambavyo watu walivyo na shauku ya kutaka kujua hali ya kiongozi wao inaendeleaje. Tangu umerejea hapa watu hawa wamegoma kabisa kutawanyika hapa, kwa sababu wanayo kiu ya kutaka kuona Malkia anasimama tena na maisha mengine yanaendelea. Ama tumpige vibaya vibaya mzee na kisha kwenda kumtupa mbali kama ambavyo amefanywa mpuzi? Hapana kabisa mzee wangu. Ngome yetu haitamani kabisa kuingia tena kwenye swala la umwagaji wa damu. Kitu ambacho naweza kukushauri hapa ni wewe kurejea Kilingeni kwa mara nyingine tena na kisha kufanya fujo isiyoumiza. Nafikiri hiyo ndiyo njia sahihi kuliko kumuua yule mzee. Mzee Chombo pamoja na Kipwe, mtu mwenye umbo dogo, walikuwa na shauriana kitu gani ambacho wafanye mara baada ya kuona Mzee Kombo alikuwa ametia ugumu kuhusu swala la Josh kutakiwa kuvua ule mkufu. Mwanzo Mzee Chombo alikuwa anataka Mzee Komba ashushiwe kipigo kama kile ambacho alikuwa ameshushiwa Jeff na kisha wakamtupe mbali na pale. Lakini Kipwe aliona kwamba wazo hilo sio zuri, ndipo sasa alipomshauri mzee huyo kurejea tena Kilingeni ili kusudi amuondoe kimauzauza au yule Mzee Komba na sio kumfanya kama vile ambavyo alikuwa amemfanya Jeff. Tukielekea sasa upande wa pili nako ndani ya himaya ya Dr. Tambwe, hatimaye sasa Jeff afya yake inarudi kwenye hali ya kutia matumaini. Na kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Dr. Tambwe pamoja na genge lake, yani pamoja na vijana wake. Ajabu ni kwamba neno la kwanza kabisa Jeff kulitamka mara tu baada aliporudisha kumbukumbu lilikuwa ni jina la Malkia Sierra, ambapo alimtaja kwa jina la Fatuma, na zaidi alilitaja kwa kujiamini kweli kweli kwamba lazima atoweke naye kama ambavyo kiu yake ilivyokuwa inahitaji. Muda huo wakati Jeff anazungumza hayo, Dr. Tambwe naye alikuwa anaingia ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa kinatumika kupewa matibabu. Sura aliyoiona ilimshtua kweli kweli. Hata mazingira aliyopo nayo yalimfanya pigwa na bumbuazi na kushindwa kabisa kutambua alikuwa amefika aje mahali pale, kwa sababu hata mtu aliyekuwa anamuona alikuwa yumo ndani ya vazi nadhifu kabisa, tofauti na wale watu ambao walikuwa wameona mara ya mwisho pindi akiwa kwenye hali hiyo ya sintofahamu na Jeff. Maranzira naye aliingia ndani ya chumba hicho.
Hivyo sasa alimuuliza kuhusu swala la wao kuwepo mahali hapo. Alikuwa na habari zaidi na kutaka kujua sehemu hiyo ilikuwa inaitwaje. Lakini kabla Nzela hajafungua mdomo wake na kumjibu Jeff, Dr. Tambwe alimziba mdomo wake na kisha kuzungumza yeye. Kwanza kabisa alimsabahi sambamba na kumpatia pole kwa kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Aliongeza kwa kujitambulisha jina lake kwamba anaitwa Dr. Tambwe, na tena alijitutumua kwa mikogo ya aina yake, na huku alikuwa anadiriki kumpatia moyo na kuonyesha shauku ya kuhitaji ushirikiano wake. Lakini sasa maneno yote hayo Jeff alihisi sio lolote wala sio chochote, bali kile ambacho alikuwa anahitaji yeye ilikuwa ni kujua kwanza namna gani alivyofika mahali pale na mahali hapo palikuwa ni wapi. Ulipigwa kama mbwa na watu pori. Sisi tulikuwa na jinsi ambavyo alikuwa kwenye hali mbaya, ukimpatia tabu mrembo hapa. Hivyo basi sisi kama wasamaria wema tulikubeba na kukuleta hapa kwenye ngome yetu. Tumekupatia matibabu kwa jinsi ambavyo tuliweza, na sasa umefanikiwa kurejesha kumbukumbu zako vizuri. Unashukuru sana kwa msaada. Naona hapo kwenye kiuno chako kuna mguu wa kuku. Inamaanisha kwamba mnamiliki silaha ama huo ni ulinzi tu wa kujilinda mwenyewe? Jeff alikuwa anauliza vile mara baada ya kukubaliana na maelezo ya Dr. Tambwe. Lakini pia alihoji kuhusu silaha mara baada ya kuona bastola kwenye upinde wa mkanda kunako kiuno cha Dr. Tambwe. Dr. Tambwe alitabasamu kwanza, mara baada ya kukatisha tabasamu lake sasa kajibu, hii ni silaha ndogo tu binafsi kwa ajili ya ulinzi wa dharura, lakini pia niko na silaha nyingine mpaka za kivita. Unasema kweli? Alihamaki kweli kweli Jeff kusikia habari hiyo. Lilikuwa ni jambo ambalo lilimfurahisha sana. Ni kama alikuwa anajihisi kupona mara baada ya kusikia kwamba kulikuwa na silaha za kivita kabisa ambazo zilikuwepo mahali pale. Sasa alikuwa anaamini kwamba lengo lake la kumbeba kimabavu Fatma linakwenda kutimia, na zaidi ya yote alipania kwamba hima yote itageuka majivu na kutawaliwa na mifupa ya binadamu. Kitendo cha Jeff kuhakikishwa kwamba watu wale walikuwa na miliki silaha, upande wake kusema kweli kabisa lilikuwa ni jambo la furaha mno. Alijitutumua kuteremka pale kitandani ambapo alikuwa amelazwa kwa muda mrefu kidogo, wakati ule ambao alikuwa anafanywa matibabu. Lakini kabla hajakanyaga sakafu ya chumba kile, ghafla akahisi maumivu makali kweli kweli kwenye kichwa chake yaliyofanya kurejea tena kulala pale ambapo alikuwa amelala. Alichokifanya Dr. Tambwe na kumtuliza kwanza, sambamba na kuendelea kumtoa hofu kwa kumhakikisha kwamba mara baada ya muda mfupi tu kila kitu kitakuwa sawa katika mwili wake. Lakini wakati Dr. Tambwe anamtia moyo bwana Jeff, Jeff yeye alikuwa anaendelea tu kulalamika maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia, na tena akadiriki kulaani kitendo kile ambacho alikuwa ametendewa na watu pori wale kutoka katika himaya ya Malkia Sierra. Kiu ya kisasi ilikuwa inazidi kumjaa mara mbili zaidi katika moyo wake. Aliendelea kutafakari na kuona kwamba atakuwa amefanya jambo ambalo sio jema upande wake kama ikitokea atakuwa ameondoka ndani ya msitu huo bila kuisambaratisha ngome ile yote, pamoja na kufanya mauaji ya kikatili, yote ikiwa kama njia sahihi ya kufurahisha moyo wake ambao ulikuwa umejawa na kinyongo shauri ya kitendo kiovu ambacho alikuwa ametendewa na wale watu katika ile himaya ya Malkia Sierra. Usiwe na papara kabisa bwana Jeff. Unajua uliumia sana, Kwa hivyo muda wote ule kila kitu kitakaa sawa na wewe utafanya kile ambacho unatamani kufanya. Alikuwa anazungumza vile Dr. Tambwe. Mna silaha za aina gani hapa? Jeff alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya kugugumia shauri ya maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia. Dr. Tambwe akamtajia aina ya bunduki ambazo alikuwa nazo. Kwani wewe ni mwanajeshi ama? Alikuwa anauliza pale swali Jeff. Hapana, mimi sio mwanajeshi, lakini tu niko na silaha za kijeshi. Yaani naweza kusema kwamba nimetimia kila idara. Samahani, kwani unajishughulisha na kitu gani huku? Unataka kujua kazi yangu, si ndio? Ndiyo maana yangu, kwa sababu na mimi naweza kushiriki tukao pamoja kwenye hizo kazi. Je, wewe ni mkulima wa bangi ama mlanguzi? Ama una madili mengine, labda pengine ya madawa ya kulevya ikiwemo unga na mirungi? Alikuwa anauliza pale maswali Jeff. Dr. Tambwe alishika sana kwanza mara baada ya kusikia maswali hayo ambayo Jeff alikuwa anauliza mfululizo. Mara baada ya kukatisha chakula yake alimjibu, mimi sio muuzaji wa dawa za kulevya bwana Jeff, wala sio mlanguzi wa dawa za kulevya. Niko tayari kukuambia kazi yangu, lakini utatakiwa kutia saini ya kifo kama alivyofanya huyu mwenzako hapa.
Ni kwa nini sasa nitatakiwa kutia saini ya kifo? Ni kwamba huniamini ama? Okay, basi naomba nipatie peni na karatasi nimwage wino. Jeff alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kweli kweli kuliko kawaida. Kitendo cha kuonekana kuwa mtu mwenye kujiamini kilimfurahisha kweli kweli Dr. Tambwe na kuona kwamba huyu mtu atamfaa kwenye mishemishe zake. Alivuta picha na jinsi gani jamaa huyu atakapoongoza kikosi cha kufanya msako wa watu pori kwa ajili ya kuwanyonya damu zao kwa ajili ya biashara. Jeff alitia saini kwenye karatasi maalum ambayo ilikuwa na masharti mbalimbali ambayo pia yaliambatanisha na onyo kali kama kuvujisha siri ya biashara hiyo haramu, kutoroka kimya kimya ama hata kujiuzuru kazi. Vyote hivyo akifanya adhabu yake ni moja tu ambayo ni kuteswa mpaka pale umauti utakapomkuta. Karibu sana kwenye familia yetu Bwana Jeff, na niseme tu hongera sana kwa kujiunga na sisi. Mara baada ya Jeff kumaliza kutia saini, alikaribishwa kwa namna kama hiyo na kisha kupewa hongera. Nashukuru sana. Jina langu ni Jeff. Nafikiri binti aliwatajia. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Ndipo sasa Dr. Tambwe alipomwambia kila kitu, akianza kwa kueleza lengo la kambi hiyo iliyopo ndani ya msitu mnene. Alikwenda mbali zaidi na kumpatia faida kubwa ambayo ataipata kupitia uuzaji wa damu ambayo alikuwa anaivuna kutokea kwa watu ambao walikuwa anawateka huko sehemu za mjini na vijijini pia. Jeff alifurahia kweli kweli kusikia hilo dili. Ghafla akabadilisha dhamira yake ya kutaka kwenda kuwamaliza wakazi wa ile himaya ya Malkia Sierra kwa kuwamaliza kwa kuchoma moto, na sasa akaona ni bora damu zao zikawe kitu cha faida katika upande wao. Basi ndipo sasa alipomwambia Dr. Tambwe kuhusu watu wale pori, akianza kwa kuhesabia ngome ile ya Chifu Gato na kisha kumalizia na ngome ya Malkia Sierra. Kwa sasa kuna watu wengi sana huko msituni bro, wala kuna haja ya kusafiri kuelekea mjini tena kuteka watu. Huku huko polini kuna watu wengi ambao wanaweza kutoa lita nyingi sana za damu. Tunaweza kupata damu nyingi sana tena isiyokuwa na shaka yote ile, labda hofu juu ya maradhi, kwa sababu watu wa kule wanakula vyakula vya asilia vinawafanya kuwa na damu nyingi sana, pia kuepuka maradhi hapa na pale kuliko watu wa mjini. Alikuwa anazungumza vile Jeff, na huku alikuwa katika hali ya tabasamu ambalo pia Dr. Tambwe alikalijibu tabasamu hilo pia. Na punde si punde akamsogelea pale kitandani ambapo alikuwa amelala Bwana Jeff. Walishika na viganja vyao sambamba na kukubaliana kwamba sasa wamekuwa ni kitu kimoja. Na kitendo cha Jeff kula ubia na Dr. Tambwe kwa kutaka kwenda kuwanyonya damu wale watu pori wote, hakika Nzira hakufurahishwa nacho kabisa. Na ndio maana wakati wote ambao hao watu wawili Dr. Tambwe pamoja na Jeff wakati wanazungumza, yeye Nzira muda wote alikuwa anaonekana kukunja sura kuashiria kwamba hayuko pamoja nao kifikra. Na ndio maana mara baada ya Dr. Tambwe kutoka ndani ya chumba hicho, ilibidi nafasi hiyo aitumie kwenda kuzungumza na Jeff. Umefanya kitu gani sasa Jeff? Kwani kuna tatizo lolote Nzera? Kumbuka kwamba dhamira yangu bado iko pale pale. Japo wale washenzi wamenipiga limanusura waniue kabisa, lakini bado sijakoma, nitarejea kivingine. Na anasema kabisa kwamba sasa hivi watajuta. Sawa, lakini sasa ili swala la kwenda kuwanyonya damu linatoka wapi Jeff? Mbona unataka kuwa na roho ya kishetani kiasi kama hicho? Nzera, huu ni mchongo wa pesa kama ulikuwa hujui. Mwanamke mzuri kama Fatuma sio wa kuishi maisha magumu kama yale. Ni kweli kabisa natakiwa kutoweka naye, lakini sasa huko ambako nitakimbilia naye nitaishi vipi wakati sina pa kuanzia? Lakini kama nitashirikiana nao hawa jamaa kwa ajili ya kunyonya damu, nina uhakika wa kutengeneza pesa nyingi sana, na Fatuma atafurahia maisha na itamuwea rahisi sana kumsahau yule bwege ambaye amemtorosha kipindi kile. Ni dhambi kabisa hiyo Jeff. Unachochuma ni dhambi kubwa sana Jeff. Ni kwa nini usifikirie kumchukua Fatuma na ukawaacha watu wale na maisha yao wakaendelea tu kuishi? Hapana Nzera, huwezi kabisa kubadilisha dhamira yangu kamwe. Dhamira yangu kwenye ile ngome ni kwamba atapona Fatuma tu basi, kipenzi cha moyo wangu. Wengine wote damu zao zitakuwa ni halali yetu. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Nzera alitoka ndani ya chumba kile na huku alikuwa amenuna. Alipitiliza mpaka nje kabisa ambapo alipata kuona namna msitu ulivyokuwa umeshona miti mirefu na minene ambayo ilikuwa imejaa majani mabichi. Kulikuwa na nyasi ndefu pia zilikuwa zinaonekana kutamalaki. Binti huyu aliendelea tu kutazama kila upande. Eneo lote lilikuwa kimya kabisa. Hakukuwa na sauti hata ya ndege mwitu mmoja. Pindi Nzera yuko mahali pale huku akiwa anatafakari maneno ambayo alikuwa amezungumza Jeff, Alishusha pumzi ndefu mara mbili. Mwisho wa siku aliona ipo haja ya kutoroka mahali pale, kwa sababu uhakika mkubwa alikuwa nao kwamba Dr. Tambwe na watu wake walikuwa sio watu wazuri kabisa, na tena kibaya zaidi hata Jeff, mtu pekee ambaye alikuwa anamtegemea kwamba atakuwa ni msaada kwake kumfanikishia kurejea jijini Dar es Salaam, na pia eti alikuwa ameungana na watu hao ambao sio watu wazuri, walikuwa wanafanya biashara ya kuuza damu. Lakini wakati binti Nzera anaona uamuzi wa kutoroka katika ngome hiyo ulikuwa ndio mzuri, mara ghafla anaguswa bega kwa nyuma, ambapo anajikuta alikuwa anakumbana na sehemu ya moshi ambao huu unamvaga usoni. Alipata kuona sura ya Dr. Tambwe. Bwana huyo mdomoni mwake alikuwa na kiku ambacho kilikuwa kinafuka moshi. Mara hii alikohoa, na huku akiwa anamtazama binti huyo kwa macho ya dharau akazungumza, hicho ambacho nafikiria binti ni hatari sana kwa maisha yako. Alikuwa anazungumza vile Dr. Tambwe. Nzera alishtuka kweli kweli kusikia kauli hiyo. Alikuwa anajiuliza bila kupata majibu kwamba jamaa huyu alikuwa amejua vipi kama kile ambacho alikuwa anafikiria ilikuwa ni kutoroka kwenye hii ngome. Akajikuta alikuwa anapigwa na butwa, na polepole alihisi kwamba huenda Dr. Tambwe alikuwa sio binadamu wa kawaida, pengine alikuwa ni jini. Kwa hicho ambacho alikuwa amemwambia ni cha kustaajabisha mno, kwa sababu yale alikuwa anafikiria tu kichwani mwake, wala hakuwa amemwambia mtu. Lakini Dr. Tambwe alikuwa amekuja na kumtahadharisha kwamba hicho ambacho alikuwa anafikiria kufanya eti kilikuwa ni hatari kwa maisha yake. Basi pindi Nzera akiwa katika taharuki hiyo ya aina yake, Dr. Tambwe yeye alionekana kurejea zake ndani. Koti kubwa la kidaktari lilionekana kupepea nyuma yake. Wakati wa Nzera alikuwa anamsindikiza kwa macho, ili hali alikuwa anashindwa kabisa kuelewa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Tukielekea sasa huku upande wa pili nako mambo yalikuwa sio mambo, kuna ngome ya watu wafupi. Lilijengwa tanuri kubwa ambalo lilikuwa ni mfano wa nyumba. Moto mkali ulikokwa kwa kutumia magogo ya miti ambayo haya muda wote walikuwa wanachochea. Wazee wote tayari walikuwa wamefungwa kamba miguuni na mikononi, hata wasio na uwezo wa kujiokoa kabisa. Walibebwa mmoja baada ya mwingine na kisha kwenda kuwatupa ndani ya tanuri la moto. Hiyo ilikuwa ni kama adhabu juu ya kosa la udanganyifu ambalo walikuwa wamefanya, kosa ambalo lilikuwa limepelekea wapoteze askari wengi tena mashujaa katika ngome yao. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa waliamua kuhama ngome hiyo, sasa waliona haina haja ya kuondoka na wazee wale. Wote waliteketezwa bila huruma, kuchomwa na moto. Sasa asili yao wakabaki bila kuwa na mzee hata mmoja. Walichokuwa wanasubiria ilikuwa ni giza liingie na kisha waanze safari ya kuihama ngome hiyo na kwenda kutafuta sehemu nyingine ambayo hiyo ataanza maisha mapya kabisa, ambako huku ataanza maisha mapya kabisa. Lakini kwingineko huku Dar es Salaam Tanzania, hatimaye sasa mzee Hashimu alikuwa anafika katika hospitali ya Amana. Alikuta umati mkubwa kweli kweli wa watu walikuwa wamefurika sanjari na gari kibao za wagonjwa maarufu kama ambulance zilikuwa zinatoa ving'ora, nazo pia zilikuwa nyingi kweli kweli. Wagonjwa walikuwa wanaingizwa haraka haraka kwenye gari hizo, nyingine zilikuwa zinaanza kuondoka kwa kasi ya ajabu kuelekea kwenye hospitali nyingine. Kiu yake mzee Hashimu ilikuwa ni kutaka kuona hali ya binti yule aliyefanana kabisa na mwanae Fatuma ilikuwa inaendeleaje, lakini pia alikuwa anahitaji kujua hali ya Zamaradi, mwanamke ambaye alikuwa na siri ya zaidi ya miaka 20, ilikuwa inaendeleaje pia. Na wote mara ya mwisho alikumbuka aliwaacha wakiwa katika hali ya mahututi. Mara ghafla alionekana kama mtu aliyechachawa hivi. Alikuwa anausogelea mlango wa wodi ile ambayo alikuwa amelazwa Angel pamoja na Zamaradi, lakini kabla hata hajafungwa mlango, mara ghafla mlango ulifunguliwa. Kitanda kilichokuwa na magurudumu manne kilionekana kuburuzwa na wauguzi wawili, mmoja mbele na mmoja alikuwa nyuma. Wote walikuwa wanaonekana kuziba pua zao kwa kutumia barakoa, shauri ya hewa nzito ambayo ilikuwepo ndani humo. Juu kwenye kitanda kile ulionekana mwili ulikuwa umefunikwa shuka jeupe. Mzee Hashimu muda huo alikuwa anausindikiza kwa macho tu. Mara baada ya kuhakikisha kwamba walikuwa wamepotea kwenye mboni za macho yake, akaingia wodini na hakumkuta mgonjwa hata mmoja. Alikuwa anazidi kushtuka kweli kweli mzee Hashimu. Alitoka mle kwenye wodi mbio mbio na kutoka nje, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Nje ya jengo la hospitali akajikuta alikuwa anamuuliza mtu mmoja baada ya mwingine juu ya wale wagonjwa wake. Ilikuwa ni hali tata kweli kweli ambayo ilipelekea mzee Hashimu kuonekana kituko kwa walimwengu waliokuwa wakimtazama. Wako wapi jamani, niambieni wako wapi? Mmewapeleka wapi wagonjwa wangu? Mmoja ni mweupe sana, ana nywele za singa, ana kidoti kidogodogo kando ya pua yake.
Ni binti wa makamu, yani ni Mwafrika jamani, mmemuona wapi? Lakini pia mwingine ni mnene mweusi kidogo, amesuka rasta kichwani mwake, ana mwanya kwenye meno yake, lakini pia juu kwenye kichwa. Alikuwa anazungumzia muonekano wa Angel, binti yule ambaye alikuwa amefanana kabisa na Fatuma ama Malkia Sierra. Lakini pia mzee huyu alikuwa anaelezea muonekano wa Zamaradi, mwanamke yule ambaye alikuwa na siri ya zaidi ya miaka 20 iliyopita. Lakini licha mzee huyo kuzungumza hayo yote, abadani hakuna hata mmoja ambaye alishughulika naye. Kila mtu alikuwa anaonekana kuwa busy tu na mambo yake. Wapo watu ambao walikuwa wanatafuta wagonjwa wao kwa lengo la kuwakimbiza hospitali nyinginezo kwa ajili ya kuendelea na matibabu zaidi. Lakini pia kuna wengine walikuwa wanaonekana kufuatilia wagonjwa wao waliopata bahati ya kubeba kwenye gari la wagonjwa miongoni mwa magari mengi ambayo yalikuwa yamewasili mahali pale. Kwa sasa hakuna aliyekuwa anajali maneno ya mzee Hashim, isipokuwa baadhi yao walikuwa nadhani ya kwamba kitendo cha kuzuka balaa hilo hatari basi limepelekea mzee huyo kuchanganyikiwa na kurukwa na akili. Mzee Hashimu bado alikuwa anazidi kulalamika tu, na bado alikuwa anaonekana kama ni kituko mbele za watu. Lakini punde si punde mama mmoja alipiga moyo konde, aliondoa hofu katika moyo wake na kisha kumfuata mzee Hashimu na kisha kuonyesha sehemu maalum ambayo ataweza kupata mwongozo wa kuja wapi walipo wagonjwa wake. Mzee Hashimu alitoa shukrani zake kwa hisia kali na kisha kuelekea huko ambako alikuwa ameelekezwa kwamba ataweza kupata msaada huo wa kufanikiwa kuwapata wagonjwa wake. Huko alikuta umati mkubwa kweli kweli wa watu ambao wanao pia walikuwa wanataka mwongozo wa kuwapata wagonjwa wao. Hivyo sasa itamlazimu avute subira kwanza mpaka pale zamu yake itakapofika. Kulikuwa na msururu miwili ya mistari. Majina yalikuwa yanatajwa kwa kila mgonjwa. Aliyekuwa anajijua kwamba mgonjwa wake alikuwa anaitwa fulani bin fulani, basi alikuwa anajitokeza na kisha kupewa cheti chenye utaratibu maalum ulioonyesha mlolongo wote namna ya kumpata mgonjwa huyo. Basi mzee Hashimu naye hakuwa na budi kufuata utaratibu huo huo, japo muda ulikuwa unazidi kusonga mbele, lakini hakuwa na namna, kwa sababu mtakacha uvunguni siku zote sharti ainame. Wakati hapa hospitali ya Amana kuna mchakato huu ambao ulikuwa unazidi kuendelea kwa mzee Hashimu, Bwana Junior yeye upande wa pili anampigia simu Taita Bonge na kisha kumwambia kwamba mpango ulikuwa umeshakamilika vizuri. Jamaa alikuwa anafurahia kweli kweli, anampongeza kwa utekelezaji mzuri wa kazi ambayo alikuwa amempatia. Taita alicheka kweli kweli na kufurahishwa na jambo hilo. Alipohitimisha cheko lake sasa akauliza hali ilivyo tangu awateke manesi wale. Huku hali sio shwari kabisa Taita. Sio hapa Dar es Salaam tu bro. Nchi nzima imechafuka kusema kweli. Stori kubwa ni Amana hospitali tu. Vyombo vya habari karibia vyote vinazungumzia jambo hili tu basi. Magazeti, TV pamoja na redio vyote vinazungumza lugha moja tu yani. Alikuwa anazungumza vile Junior na kumfanya Taita Bonge kustuka, kwa sababu alikuwa anahisi kama hali itakuwa ni hivyo, basi kutakuwa na wakati mgumu wa kuwasafirisha watu wale mpaka kule misituni. Kwani mlifanya fanyaje bwana Junior? Alikuwa anauliza pale swali Taita Bonge. Kwani Taita Bonge kile ambacho alikuwa anahitaji ni kitu gani hasa? Nilikuwa nahitaji manesi kwa ajili ya mambo yangu. Sasa kama ulikuwa unahitaji manesi, si nimetimiza? Inakuwa vipi sasa unaanza kuuliza maswali ya kipumbavu kwamba eti ilikuwa kuwaje? Samahani Junior. Sasa kama hali iko kama hivyo ambavyo nazungumza, unafikiri kwamba tutafanya kitu gani kusudi hao watu wanifikie huku msituni ili kusudi shughuli zetu ziendelee? Kwa sababu kupitia hili najua kabisa kila sehemu kutakuwa na ulinzi mkali na msako wa kila chombo cha usafiri ambacho kinaingia Dar es Salaam na kutoka pia. Taita Bonge alikuwa anazungumza pale kwa kulalamika kwa sauti ya unyonge, na kupitia maneno ya Junior ambayo alikuwa amemwambia kuhusu hali halisi ilivyo huko Dar es Salaam, alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba kutakuwa na ugumu wa kuwapata watu wale ambao walikuwa wanahitaji. Kwa sasa Junior, kitu gani ambacho kitafanyika hapa? Alikuwa anauliza pale swali Taita Bonge kwa hamaki kubwa. Unatakiwa kuniongezea pesa zaidi Taita, na mimi nitafanikiwa kuwafikisha huko hawa watu bila shaka yote ile. Sawa, kuna shida, fanya kazi. Nitakulipa mara tatu ya pesa tuliyokubaliana. Alikuwa anajibu vile Taita Bonge kwa jeuri kweli kweli. Junior alitabasamu kusikia jambo hilo. Hakuna kingine ambacho alikuwa anahitaji zaidi ya pesa tu. Kwa sasa kitendo cha kuongezewa dau mara tatu zaidi katika upande wake, alikuwa anaona kazi inakwenda kuwa nyepesi kabisa.
Hivyo kilichobaki ilikuwa ni kupanga mpango kabambe kuwatorosha wale mabinti manesi ambao walikuwa wamewateka, kama ambavyo Taita Bonge alikuwa anadhania, na ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya jiji. Ulinzi ulikuwa umeimarishwa kila kona, msako mkali hasa kwenye mabasi yanayotoka mkoani pamoja na vyombo vingine vya anga pamoja na majini pia ulikuwa unafanyika. Yote ilikuwa ni kuwatafuta manesi wawili waliokuwa na hofiwa kutekwa na watu wasiojulikana, na si kuwatafuta manesi peke yao, isipokuwa hata kuwasaka wahalifu waliohusika na tukio hilo tata ambalo lilikuwa limegharimu maisha ya watu wengi sana. Nao pia walikuwa wanatafutwa kweli kweli. Basi mchana wote walikuwa na hekaheka. Jiji zima lilipoa mithili ya maji ya mtungini. Kumbi karibia zote za starehe zilifungwa siku hiyo. Hata maskani mbalimbali nazo zilifungwa. Dar es Salaam haikuwa ile ambayo ilikuwa navuma mikoa ya jirani. Shughuli nyingi ziliwahi kukata mapema kabisa tofauti na siku nyingine zote zilizopita. Taarifa ya kupotea kwa manesi wale waliotekwa na Junior hatimaye ilimfikia Komando Martini. Kitendo hicho kilimshtua kweli kweli, na kwa mbali alikumbuka vizuri kabisa vile ambavyo alivyowakuta mabinti wale wawili Eva pamoja na Anna, namna ambavyo walikuwa wakitumikishwa na Dr. Tambwe. Hivyo basi kupitia taarifa hiyo akaamini kabisa moja kwa moja Dr. Tambwe atakuwa anahusika katika tukio hilo la utekaji wa manesi. Alijawa na hasira kweli kweli Komando Martini. Alikuwa bado yuko kitandani anapatiwa matibabu, lakini tukio hilo lilimpatia hasira kweli kweli. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10 ya msimu wa 3 wa Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.